Tunataka pesa zetu. Hilo ndio hoja ya msingi. Sisi tumekatwa mishahara yetu.
Wanachama wa Saccos ya walimu wa halmashauri ya Kilindi na Handeni wameahidi kwenda kushtaki kwa Waziri Mkuu kutokana na deni la shilingi milioni 106 wanaodai katika halmashauri hizo kwa zaidi ya miaka 10. Wakizungumza kwenye mkutano mkuu wa mwaka, wanachama wa Saccos hiyo wamesema.
Katibu anapaswa kudai pesa zetu na tunazitaka. Tunataka pesa zetu. Hilo ndio hoja ya msingi. Kwa nini huyu wa Handeni DC kalipa kabakisa milioni 14? Yeye kule kila mwaka tukija hapa milioni 92, tukija hapa milioni 92. Hili kweli? Sisi tumekatwa mishahara yetu. Hapa ndio roho, ndio moyo wa Saccos. Tukubaliane kimsingi, tunafanyaje? Tukupe mamlaka, tukupe nguvu na katibu na bodi, mwende kule mkadai pesa. Wanachama tusimameni, pesa yetu Kilindi itapotea. Tudaini pesa yetu.
Pesa hizi tangu enzi ya mstaafu mwenyekiti Mawazo, watu wamekuwa wakienda na kurudi, wanaenda na kurudi, alafu anakwambia eti deni hilo hatulijui. Sasa maazimio, sisi wanachama tuwaidhinishie fungu hawa waende mbele huko kunakostahili, sio kitu kingine. Tuwaidhinishie fungu hawa waweze kusafiri vizuri, walale pazuri, washughulike kule kwa wale watu waliowateua wale watu. Full stop.
Kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya Saccos hiyo akaeleza ni jinsi gani wanaathirika na deni hilo kwa muda mrefu na mikakati ya kuweza kutimiza azimio hilo.
Maazimio yao wao kama wao wanataka tumuone waziri mkuu, kwa sababu hizi pesa ni za wanachama, wamekatwa kutokana na jasho lao kwenye mishahara yao, hazihusiani na halmashauri. Kwa hiyo wao wanasema watawawezesha viongozi wafike kwenye ofisi ya waziri mkuu ili wakaongea naye ana kwa ana kuhusiana na kupata deni lao au jasho la pesa zao. Ili deni linatuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pesa hizi sisi tungeweza kuzizungusha. Kuna walimu wanadai hizi fedha wamesha staafu, wengine walishafariki, na pia sisi tungekopesha tungeweza kupata faida kubwa zaidi hata hiyo pesa, kwa sababu Saccos ni biashara, inategemea iweze kukopesha ili iweze kupata faida. Sasa hii pesa imekaa kwa muda mrefu inatuathiri.
Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Handeni amesema analifahamu deni hilo na analifanyia kazi, huku wa Kilindi akieleza kuwa halifahamu deni hilo ila analifanyia kazi kwa wakuu wa idara ili kuweza kufahamu imekuwaje mpaka likawepo.
Mchakato ushaanza, mchakato wa kufanya malipo bado. Lakini nilishaongea nao.
Ngoja nimpigie afisa utumishi anipe hiyo scenario ilikuwaje mpaka serikali ikachukua hela ya watu. Unajua ile ni fedha binafsi, kwa sababu Saccos ni hela yako mwenyewe kwamba hapa tunafanya hivi, lakini Saccos kama Saccos ni akiba ya mtu anaiweka mwenyewe.
Kwa upande wa mgeni rasmi kwenye kikao hicho akaelezea mikakati ambayo ataweza kuifanya kuweza kusaidia kupatikana kwa fedha hizo.
Nitajaribu kuongea nao alafu nitaweza kuongea na kule wizarani kwa hali hii, je, inakuwaje? Nitaongea kwenye Wizara ya Ushirika. Nitalifikisha hili na nitatoa mrejesho kwa uongozi wenu kupitia kwa mwenyekiti wa bodi.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajab Athmani, Mwananchi Digital.